Hiyo nimekuachia kama ilivyo, endelea kuitafakari. Sitakupa majibu, nataka nikuamshe usingizini. Hakuna muda wa kuchezea. Lakini kuna watu ambao wamekuwekea akilini kila kitu unawaamini wanachokuambia. Mwezi una wiki 4, unasema ndio. Lakini kuna siku anakuambia kwa mwezi huu ni 30. Unasema sawa. Kwa mwezi huu ni 31, unasema sawa sawa. Mwezi huu na 28, unasema sawa sawa kabisa. Hata hushtuki. Nyie ni akina nani mnaopanga? Haya, siku ina masaa mangapi? 24. Aha. Kwa nini hapa? Akili yako imechezewa pazuri kabisa hapa, kwamba kama wewe umeajiriwa, unafanya kazi kwa mtu, unatakiwa ufanye kazi kwa muda wa masaa 8. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ukiwaza masaa yako 24, ukafikiria umefanya kazi masaa 8, unaona kabisa yule jamaa ambaye amekuajiri umempa muda kidogo, wewe ndio una muda mwingi, si ndio hivyo eh? Lakini kiukweli sio kweli, amekuchezea akili. Utafanya kazi masaa 8, utarudi nyumbani. Ukirudi nyumbani kuna muda wa kufanya kazi zako pale nyumbani kidogo kidogo, baadaye unaenda kulala. Ukilala unaamka, unakwenda kwa bosi wako, umeajiriwa masaa 8. Kwa hiyo una masaa mengi ambayo hayana kitu chochote, hujazalisha chochote. Ukitaka ujue thamani ya muda, thaminisha kila dakika au kila sekunde, ndipo utajua thamani ya muda. Haleluya. Haya, ngoja tutengeneze tujue thamani ya muda wetu kwa haraka haraka. Nataka mtu anijibu hapa, nijibu tu, usiogope. Jibu ile ya moja kwa moja. Kama ingetokea umeajiriwa, ungetamani ulipwe mshahara wa shilingi ngapi kwa elimu yako ulionayo? Najua hujaajiriwa, lakini ikatokea na kuambia mimi nahitaji kukuajiri, ungetamani kuwa mshahara wa shilingi ngapi? Iwe ni kazi labda tu ya kuwapikia hawa ndugu zangu wanaofanya kazi ya kurekodi hapa. Nikwambie mimi hawa tunasafiri nao, tunataka chakula chetu wenyewe, wewe kazi yako ni kutupikia. Ungetamani nikupe mshahara wa shilingi ngapi? Nyosha mkono. Eh? Mshahara wa mwezi mzima. Sema tu. Yeyote. Mshahara wa mwezi. Ungetamani labda shilingi ngapi ingetokea? Ndio. 150,000. Kuna mwingine anasema hiyo ndogo. Haya, wewe unataka ngapi? Ndio. 200,000. Kuna mwingine ana tofauti? Eh? Kuna mtu ana tofauti hapo? Kwa hiyo tumekubaliana tuchukue basi ile ya juu sana. Ya juu ni laki ngapi? 200,000 kwa mwezi. Haya, shika kalkuleta sasa. Andika 200,000. Ukishaandika 200,000 sema amina ili nijue umeandika.
Amina.
200,000 tayari eh? Kwa mwezi. Igawanye 200,000 kwa 4. Tunapata ngapi? 50 kwa wiki. Sawa eh? Igawanye kwa 6. Tunashumu siku ya Sabato yule dada atapumzika. Igawanye kwa 6. Ngapi?
833.3.
Kwa hiyo kwa siku ana shilingi 8,000. Igawanye kwa masaa 8 ya kazi.
1,041.
Kwa hiyo kila saa moja unatengeneza shilingi 1,000. Halo. Unatoboa kimaisha hapo? Tunaanza kuelewana sasa eh? Wewe huna muda. Naangalia wachezaji wakubwa maarufu duniani, huwa nimejaribu kuangalia. Kuna mtu mmoja anacheza tennis, Tiger Woods, analipwa kwa kila dakika. Kila dakika ikigonga pap, hela yake imeingia. Sisi tunadanganywa na huo mshahara. Ukisikia analipwa shilingi 500,000, unasema 500,000? Hey, ana hela hiyo 500,000, nenda kaishushe mpaka uione kwa saa moja ni shilingi ngapi, ndipo utagundua ni mtu fulani tu ambaye amepewa mshahara kama madawa ya kulevya ili yamchanganye akili asiamke na kutimiza ndoto zake. Tuko sawa sawa? Ukijua thamani ya muda, hutakuwa na muda wa kupiga story.
Kuna dada mmoja, wale ambao wameangalia television huenda mlimuona, kama sijakosea nadhani ni Mkorea, kama sio Mkorea Mchina. Alisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Akaulizwa akaambiwa, ulipokuja Tanzania ni vitu gani ambavyo vilikushangaza? Anasema cha kwanza umeme kukatika. Anasema nilishangaa sana. Umeme unakatika? Anasema nikashangaa. Cha pili kukatika kwa maji. Anasema kwa mara ya kwanza nilikaa siku nzima bila kuoga. Lakini cha tatu, Watanzania kusalimiana muda mrefu. Jamani, kweli si kweli? Na Watanzania wanasalimiana muda mrefu kwa sababu hawana mahesabu ya muda. Yaani hata wewe nikakushtukiza hapa pap, nikakwambia hivi saa 12 leo umepanga kufanya nini? Kwa sababu nitakuwa nyumbani tu. Nipo tu. Yaani hakuna ratiba. Ndio maana wao wanasalimiana muda mrefu kabisa. Hujambo si jambo. Ngoja tuongee ya kwetu ya Kihehe. Mhehe anasalimia dakika 0. Tunaulizanaje cha kwanza? Kamwene, Mnogage, Makasi, Ale, alafu nini? Kunoge kukae. Vanoga bana, Endelea tena, imeishia hapo. Kwa hiyo yeye anajibuje sasa ukimwambia hivyo? Yeye ni ale. Vanofuela, Kwa hiyo tuitafsiri kwa Kiswahili sasa. Kuna ambao wanatuangalia kule ambao hawajui Kihehe. Kwa hiyo tupeleke Kiswahili. Kwa hiyo cha kwanza ukimsalimia unamwambiaje? Habari. Habari za nyumbani, anajibu nzuri. Habari yako nzuri, alafu habari ya nyumbani. Haijambo familia. Alafu wakati familia umeshauliza, alafu unauliza tena wazima wote. Alafu tena na yeye anakurudishia vile vile tena. Na wanaulizwa wote, wewe hujambo, familia haijambo, hawajambo wote, watoto hawajambo. Mpaka baba anauliziwa naye, baba naye hajambo. Umesikia hiyo tena za miaka. Jamani, yapo hayapo? Nilibahatika kwenda kwenye nchi za wenzetu baadhi. Yaani ni kifupi tu. Hi hi. How are you? How are you? I'm okay, I'm okay. Habari imeisha. Unamdodosa vitu vingi. How is your family? Anajua Mwafrika huyu. Huyu Mwafrika kabisa. Anayeuliza how is your family? Tena hiyo tumerahisisha sasa hivi tu. Hata hii ya Kihehe ni ya kisasa. Lakini ungeenda ile ya zamani kabisa. Vipi mvua huko? Si ndio hivyo jamani? Mlivuna nini zaidi? Wanasema mnatunyima nini huko? Maana yake utaje mazao. Msimu huu karanga tumevuna. Mmetuletea nini? Wahehe hawana tabia ya kuuliza hiyo. Hiyo Wahehe hawaulizagi mmetuletea nini? Hawaulizi. Eti huwa hawaulizagi. Kuna wengine wanauliza lakini hawa hawaulizi. Yaani kwa ujumla muda tunaupoteza kwa vitu visivyo na nini? Na maana kabisa. Mtu anakuja na kupigisha story. Sasa iko hivi, kama uko busy na kazi zako, mtu anakuja kukupigisha story, mwambie akusaidie kazi, mpe jukumu. Mwambie wakati tunaongea, naomba unisaidie kusugua sufuria hiyo hapa. Wanao hawajambo huko nyumbani. Huku muendelee kuzalisha. Tupige story huku tunafanya nini? Tunafanya kazi.
Unakuta vijana kwenye vijiwe huko mtaani huko wamejaa, viringe vimejaa. Wanafanya nini? Wanabishania Manchester United sijui na nini na wengine. Sasa unamuuliza mtu anabisha kabisa, anakuambia yule mchezaji yule, noma yule, sio wamemsajili sasa hivi hapa, utaona magoli ambayo tutawapiga. Magoli mtakayo wapiga na wewe unacheza, timu yangu ile. Wenzio wanaingiza hela wale. Mwenzio akiingia uwanjani ameingiza nini? Tayari pale ishahesabiwa ta. Wewe umeingiza nini? Waafrika kuna kitu tumeacha. Najua kabisa pombe ni mbaya, tunapiga marufuku pombe katika Ukristo, hiyo ni kweli. Lakini angalia mila ya Kiafrika. Zamani kabisa vijana walikuwa hawanywi pombe, wanakunywa wazee. Na ilikuwa jioni. Ukionekana kijana umelewa, sijajua kwa tabia za kwenu, lakini baadhi ya makabila unachapwa fimbo. Nani alikupa pombe wewe? Mtoto mdogo unakunywa pombe. Sasa hivi hey. Viko hivi. Anakuambia ndiyo maisha. Kupoteza muda. Hesabu muda wako. Pesa ulioingiza. Niongee kwa mfano ninyi hapa. Angalia kila mwezi umeingiza shilingi ngapi. Igawanye kwa muda. Punguza, gawanya kabisa kabisa. Ndipo utagundua hakuna muda wa kuchezea hata kidogo. Hakuna. Mimi kuna saa nakaa tu najitathmini mimi mwenyewe. Naangalia hivi. Kwa mfano, simu yangu moja moja, sijasema laini zote. Laini hii moja nina SMS za kawaida nikikutolea hapa sasa hivi zisizopungua 5,000 na kitu ambazo sijazisoma. Hapo hujaenda kwenye WhatsApp, hujaenda kwenye Instagram, hujaenda wapi, zote hizo. Kwa hiyo nikiamua kujibu watu message zote, sina muda hata kusema hamjambo wote. Haupo. Tutumie muda wetu vizuri. Haleluya. Mtaji wa kwanza ni kitu gani jamani? Akili. Mtaji wa pili ni nini? Ni muda au wakati. Mtu mmoja alifanya mahesabu yafuatayo kwa haraka haraka, na kusomea tu, usiandike, yasikilize. Anasema hivi, mtu ambaye ameishi miaka 70 akafa, miaka mingapi? Alitumia miaka 28 kulala usingizi. Ukipiga mahesabu ya ule muda ambao tunalala, uzidishe upate siku. Huyu mtu ambaye amekufa ni miaka 70, miaka 28 yote ameitumia kulala. Habari ya kwako. Alafu ametumia miaka 10 kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa yale mahesabu yetu ya masaa mangapi ya kufanya kazi? Haya. Anasema huyu mtu ametumia miaka 7 ya utoto akiwa tegemezi wa miaka 70 huyu. Huyu mtu ametumia miaka 7, kama anatumia system ya elimu ya Kitanzania, ametumia miaka 7 ya elimu ya msingi. Si ndio hivyo jamani? Darasa la kwanza mpaka la ngapi? Hapo haingizi kitu, yeye ni kusoma tu. Akitoka hapo kama ameenda sekondari, ametumia miaka mingapi? 4 ya elimu ya kwanza sekondari. Ametumia miaka 2 form 5 na 6 kama alienda mpaka huko. Lakini degree ametumia miaka mingapi? Ukiangalia tu kusoma tu kwenyewe, tupige mahesabu hapa hapa tuone. Miaka 7 shule ya msingi. Sawa sawa? Miaka 6 sekondari pamoja na level. Jumlisha 6 na 7 inakuwa miaka mingapi? Miaka mingapi? 13. Akaenda chuo degree ya kwanza miaka mingapi hiyo? Yaani miaka 16 ni ya kusoma tu. Alafu akitoka hapo ana muda wa kupiga story. Eti nimekuja tupige story tu. Tupige story eh. Naomba tukachimbe mashimo pale wakati tunapiga story. Tukachimbe choo. Tukalime. Tukaoshe vyombo. Anasema huyu mtu ukipiga mahesabu ya muda ambao anakaa kula, natumia lugha nzuri sasa hivi, yaani ule muda tu wa kula na shughuli zote ambazo zinahusisha kula ni miaka 2. Yaani mtu mwenye miaka 70, miaka 2 mizima alitumia kula. Ndio sababu wenzetu kule katika mataifa yaliyoendelea wako bize na kazi.
Kama una mtoto yuko Marekani, una ndugu yuko Marekani, akikutumia pesa ithamini. Wale watu wanafanya kazi kuliko nyie. Usije ukaanza kusema yuko Marekani, kwa hiyo wao wanazo nyingi, nitumie ninavyotaka. Ukienda ukiona wanavyochapa kazi utawahurumia, utaiogopa ile pesa yao. Wenzako kule unakuta anaendesha gari, huku pembeni kuna chakula anakula, maana hata muda wa kula hana, anawahi shift nyingine. Muda. Mtaji wa tatu, afya. Afya. Huu ni mtaji wa maana sana, na hapa walio wengi hawaelewi afya ni mtaji. Na kuna wakati watu wanakuwa wagumu kutunza afya zao wakifikiri kwamba ni ghali. Na mimi nakwambia hivi, kama unadhani kutunza afya yako ni ghali, subiria siku ukiugua. Hapo tunaongea habari ya kutunza afya zetu. Kwa mfano nimepiga kelele hapo nje kidogo hapo, na kule pia nimeshawaambia. Sasa hivi magonjwa ambayo yanaongoza kwa kuwamaliza watu yasiyoambukiza ni pressure, shambulio la moyo, sukari. Na haya magonjwa yanapelekana. Ugonjwa wa kisukari uko aina mbili. Kuna kisukari cha aina ya kwanza, mtu anazaliwa nacho. Kuna kisukari cha aina ya pili unakipata ukubwani kwa sababu ya mfumo wa maisha, lishe. Hivi karibuni wamegundua kisukari cha aina ya tatu kinaitwa dementia au Alzheimer, ni kinaathiri ubongo. Kwa hiyo mtu anapoteza kumbukumbu kabisa. Zamani magonjwa haya tuliyagundua kama Alzheimer au dementia, lakini hivi karibuni kwa sababu wameyagundua kwamba yanasababishwa na mgogoro wa sukari mwilini, wameita ni kisukari namba 3. Na dalili za awali kabisa za kujua kwamba umeanza kushambuliwa unaweza ukazijua mapema kabisa, ukaanza kuchukua tahadhari. Moja wapo, kisukari kile cha aina ya pili. Ukitaka ujue kwamba umeshaingia kwenye dalili mbaya kabisa, acha ile kubwa ambayo ni kwenda kukojoa mara kwa mara, kiu kali, hapo umeshazidiwa. Kuna dalili za awali. Ukiona una uzito uliopitiliza ni dalili ya awali. Umeambiwa hey, kaa sawa sawa. Tuko sawa sawa? Kuna wale ambao wanakula chakula, akila chakula kama ni usiku, anakunywa maji mfululizo usiku wote. Umeambiwa wewe, kaa sawa sawa. Kukimbia tu dakika chache hawezi. Akikimbia hapa mpaka pale. Ndio maana hata hapa mchungaji wakati tunaenda kula pale, nikamuuliza ni wapi, akasema pale. Nikamwambia tuache gari, tutembee tembee angalau tuchome haya mafuta. Hayafai haya. Kisukari na pressure. Fanya mazoezi, kula vizuri. Haleluya. Ukitaka ujue gharama ya kisukari, nenda ukaangalie wale ambao wanafanyiwa kitu kinaitwa dialysis, kusafishwa figo, bei yake ilivyo. Na leo hii unamwambia mtu ili uepukane na kisukari, kula vyakula halisi, kula kwa kiasi, fanya mazoezi, kula mboga nyingi, achana na unywaji wa soda, achana na ulaji wa sukari, fanya mazoezi ya kutosha, kula mboga za majani. Mtu anakwambia nishindie mboga. Kuna mmoja aliniambia hata wasiokula wanakufa. Afya. Habari ya kwako. Nimesema kitu gani? Afya ni mtaji. Afya ni mtaji. Kwa hiyo uwe na lishe nzuri, ufanye mazoezi, kunywa maji ya kutosha, safi na salama, pata hewa ya kutosha. Sikiliza vizuri, pata mwanga wa jua. Sisi hapa hatuna mjadala na mwanga wa jua, tunaupata wa kutosha. Wazungu ndio wanatakiwa waambiwe, wafundishwe hii, sio Afrika. Lakini kuwa na kiasi katika kila kitu. Kuna watu hapa wanajua kula, tumbo lao haliingii upepo. Parachichi likipita, muhindi wa kuchoma, mhogo, akisikia jamani kuna kamtindi sasa, niwekee robo kidogo hapo na mimi sijui kuna nini, kila saa kila saa.
Kama kuna dawa ambayo nakufundisha leo nzuri kabisa ya kusaidia mwili wako ni kufunga. Nimesemaje? Jizoezeshe kufunga. Kaa angalau masaa 16 huli, masaa 24 huli. Kaa tu uambie mwili wako na kuachia na wewe utulie. Umesaga vyakula vya kutosha. Huyu mwingine mashine yake hailali, mchana inasindika, usiku inasindika. Kwani usiote ndoto mbaya? Unasikia mtu amelala ni sio mimi, sio mimi. Ai bwana wewe, sio wewe nini? Maana tumbo limechanganywa vitu vingi. Kuwa na kiasi. Haleluya. Hata maji ya kunywa yenyewe ukizidisha yanaweza kukuua. Kiasi. Pumziko. Ni kweli tumekazania kufanya kazi, lakini pumzika. Na Mungu anajua hili, ndio maana akatupatia siku 6 za kufanya kazi, lakini siku ya 7 Mungu ametuachia siku ya 7 ili na sisi tupumzike. Ijapokuwa nawahurumia tu wachungaji wangu. Wachungaji hawana siku ya 7. Uongo kweli? Mnashindwa kuelewa kwa sababu sio mchungaji. Mna habari kwamba siku ya Sabato ndio mchungaji anafanya kazi sana. Kwa hiyo wachungaji wengi sana hawana muda wa kupumzika. Na takwimu, kwa sababu sikujiandaa kulisema hili, imenijia tu akilini sasa hivi. Lakini takwimu zinaonyesha kwamba wachungaji wa Baptist, wachungaji wa Lutheran, wachungaji wa Kisabato, yani haya madhehebu yalifanyiwa uchunguzi haya matatu ambayo nimeyataja, waliongoza kwa idadi ya wachungaji ambao wanakufa mapema. Yaani wanasema wakiwa wameenda sana wana miaka 70. Amejikaza sana, kuna ambao wanafika 90 lakini wachache. Idadi kubwa wanaishia mapema. Tatizo ni nini? Hawana muda wa kufanya nini? Kupumzika. Kwa hiyo na wewe pia pata muda wa kupumzika. Lakini kizuri kuliko yote, hapo unisikilize, epuka misongo kwa kumwamini Mungu. Haleluya. Usibebe kila kitu. Hii mizigo mingine hutaweza, mwachie Bwana. Kuna vitu huna majibu navyo. Unavyoendelea kuhangaisha akili yako na hivyo vitu, unajitesa, utakufa kabla ya wakati. Ngoja niweke hii kidogo, maana huenda nitaishia hapa mchungaji. Nikolezee kidogo. Na mimi nimeweka kibanio changu hiki hapa. Naomba unisikilize. Katika kinasaba chako kinaitwa DNA. Kina umbo kama hili ambayo nimetengeneza. Mmeliona? Kila inapogawanyika kuna kitu kinafunga hapo mbele kwenye DNA yako, kinaitwa telomere. Kuna protini ambayo inaifunga telomere vizuri inaitwa telomerase, inafunga hapo. Hii telomere ikifunguka, wangapi wanafahamu gidam za viatu au kamba za viatu? Nyosha mkono. Kamba za viatu si kule mwisho inakananika, amefungia kule mbele ili isichambuke. Sasa kinasaba chako au DNA iko hivyo hivyo. Hiyo telomere inafungwa hiyo na hiyo telomerase ambayo ndio protini yake inafunga kama ile gidam. Inasaidia DNA isichambuke. Tumeelewana eh? DNA ndio inayotoa amri kwamba chakula chako kitengeneze kucha zisiwe kama za nyani. Tumeelewana eh? Nywele zako ziwe hivyo zilivyo au uwe na mvi. Mwili uwe na misuli au usiwe na misuli, ni hiyo. Inapochambuka ni mojawapo ya sababu za uzee na kuchoka. Hujawahi kuona mtu ukimwangalia sura yake na miaka yake vipelekani? Naongea na watu wana binadamu. Hamjawahi kuona watu wa namna hiyo eh? Ukimtazama unasema, mbona miaka yake ni hii lakini sura sio. Ni hiyo. Ina maana imeanza kuchambuka. Ndio hiyo unakuta mtu akiwa na uzito uliopitiliza anaonekana amezeeka. Sawa sawa? Lakini akipunguza tu uzito, ile telomere ina uwezo wa kujifunga tena. Na wengine wanaogopa kupungua, maana sema nitaonekana mdogo sana. Ndivyo inavyotakiwa. Haleluya. Ndivyo inavyo. Sasa msongo ni mojawapo ya sababu ya kuifungua telomere.
Unapokuwa na misongo mingi, ile sumu zinamwagika, telamira inafunguka, inasema huyu mtu ni wakufa huyu, fungukeni ili afe, maana dunia imemshinda. Ndio sababu kanuni mojawapo ni kumtegemea nani? Mungu. Ngoja niongee na nyie wanandoa kidogo. Mume wako, mke wako ana tabia ambayo inakukera, huipendi, ni mtu mzima, umejaribu kila namna kumsaidia, imeshindikana, unaendelea kujiumiza. Kila ukiwaza ile tabia unajipa msongo, telamira inafunguka, unazeeka. Sasa unasema mchungaji, nifanye nini? Na mimi nikuambie, kuna saa ikifika. Kwanza Mungu amesema kitakachotenganisha ndoa ni kifo. Sawa sawa? Au ikikushinda sana, wenye moyo mgumu ni ugoni. Hiyo ni kwa wale wenye mioyo migumu. Lakini kama sio mgumu, hata hiyo umeambiwa samehe saba mara ngapi? Sasa uko naye humu ndani na ndiye anakupa msongo, ufanyeje sasa? Na ndiyo kwanza kufa hafi na we hufi, kwa hiyo ndoa iko pale pale. Habari ya kwenu, uko naye humo ndani. Rekebisha namna unavyofikiria. Tunasema hivi, ukibadili namna unavyotazama mambo, mambo unayoyatazama yatabadilika. Hiyo ndiyo kanuni hiyo. Nairudia tena, ukibadili jinsi unavyoyaangalia mambo, mambo unayoyatazama yatabadilika. Nakupa mfano ili tuweje katika ile habari ya mwenzi anayekusumbua. Hii inaitwa iPad. Ni chombo ambacho unaweza ukaweka kila kitu humu ndani. Nina uhuru wote wa kuweka hapa kwa sababu ninaifahamu. Naitazama kama iPad, sina shida. Lakini endapo amekaa mtaalamu wa iPad amekaa hapa, na mshangaa wakati nikiweka hapa anaangalia kwa uoga. Nikimtazama ananiambia inakaribia kulipuka. Unafikiri nitaiacha hapa? Nitaiweka wapi? Chini haraka sana na kufanya nini? Kilichofanya nikimbie ni kwa sababu nimebadilisha mtazamo. Tuko sawa sawa eh? Lakini kama sijabadili mtazamo bado nitaikumbatia hapa. Kinachokufanya upate msongo kwa huyu mwenzi wako ambaye anakusumbua ni kwa sababu unamtazama katika mtazamo wa mtu ambao ulitaraji angekufanyia mema, lakini umeona anakufanyia mabaya. Tuko sawa sawa? Ndio ambayo yanakupa nini? Uchungu. Na mimi nikuulize swali, je, ungekuwa unaishi na kichaa pale nyumbani, ukakuta huyu kichaa amebinua viti, ukakuta mtu mzima amebinua viti, yupi atakuudhi zaidi, kichaa au mtu mzima? Kwa sababu unaweza si ana akili. Kwa hiyo cha kufanya, badilisha mtazamo. Huyu mtu ambaye anakusumbua pale ndani, kaa tu ufanye maamuzi yafuatayo. Sema yafuatayo: nikiendelea kuwaza huyu mtu napunguza muda wangu wa kuishi, si ndio hivyo eh? Sasa kilichopo, ili niendelee kuishi, nimeamua kumpotezea. Usifikiri kwamba itapotea usiku mmoja. Hatua kwa hatua, fanya mazoezi ya kumpotezea, fanya mazoezi ya kupotezea kichwani. Endelea na maisha yako, usihangaike, endelea kumwamini Mungu, maana Mungu anaweza kumbadilisha. Lakini ukiona matendo ya mtu katika ndoa yako, iwe we ni mwanamume iwe ni mwanamke, yanafikia kiwango cha kutishia uhai wako, chukua hatua ya ziada. Naongea na watu wana binadamu. Chukua hatua ya nini? Ya kuponya uhai wako. Ni hatua gani? Mungu atakupa hekima, ila muamini Mungu mwenye uwezo wa kumbadilisha mwenzi wako. Usijipe msongo. Umepoteza simu yako, simu yako unaipenda, watu wamekuja wameichukua au umeidondosha, unawaza siku 7, unajiathiri. Simu inanunuliwa, lakini uhai potezea. Wakati ule Mtera imefunguliwa mwaka jana nadhani ni Mtera ilifunguliwa ule mto, ukasomba nyanya za watu. Kuna mtu alifika ile ameona nyanya zake tu hivi, eka 3 zote zimesombwa, akachukua kamba. Ni kwa sababu yeye ameona maisha yake ni ya chini kuliko nyanya. Mungu atusaidie sana. Tunza afya yako, ni mtaji wako huo.
Ndivyo itakuja ile mitaji mingine. Watu ni mtaji. Haleluya. Watu ni mtaji, ndugu zangu. Ishi vizuri na watu. Acha kiburi. Hujui atakaye kusaidia kesho ni nani. Acha kudharau wenzako. Pale kazini unakofanya kazi, wewe umeajiriwa, usimdharau hata mfagiaji aliyeko pale. Leo unamuona ni mfagiaji, kesho anaweza kuwa bosi wako. Rais wa Marekani wa awali alikuwa ni karani wa mahakama, lakini baadaye amekuwa rais. Mungu atusaidie sana. Juzi nilikuwa chuo kikuu cha Arusha hapo, nimeonyeshwa mtu ambaye sasa hivi ana PhD, lakini alikuwa ni dereva wa chuo, anaendesha wafanyakazi. Sasa hivi ana PhD. Watu ni mtaji. Ukipata fursa ya mtu anayekuja kwako ana shida, mtendee mema, hujui ya kesho. Haleluya, haleluya. Nalirudia hili kwa sababu binadamu tuna tabia ya kuwahukumu watu kwa tunavyowaona. Sawa sawa. Unamheshimu Pastor Mbaga kwa sababu unamfahamu, lakini kuna mtu mwingine ukimwona hutamheshimu kwa sababu humjui. Na mimi nakuambia waheshimu watu wote, watu ni mtaji. Haleluya. Hata mimi nayeongea na wewe nimesaidiwa na watu ambao sikutarajia. Nimesaidiwa na watu ambao hata sura siwajui. Wengine tunaongea tu kwenye simu, ananiambia mchungaji, wewe hujui, lakini kuna siku moja uliongea neno moja lilinifariji nikaacha kunywa sumu. Huyo mtu mimi hata simjui. Watu ni mtaji. Nimelirudia hili maana kuna mtu najua hapa ni kama vile namchoma kwenye moyo. Nataka nimchome ili aweze kuokoka, abadilike. Acha dharau. Nani alijua kwamba leo mlinzi wa getini atampima joto daktari? Hamjanielewa. Madokta wanaingia kabisa kwenye maofisi ya watu. Mlinzi ndio ana kile kipimo cha kupimia joto la corona. Huwezi kumwambia mlinzi, hey, usinipime mimi ni dokta. Akwambia, nilipewa masharti. Kaa hapo tukupime kwanza. Top. Akicheki nasoma 38, anamwambia kaa pembeni. Mi dokta, kaa pembeni. Mimi ni mgambo lakini kaa pembeni. Ngoja niwaambie kitu kingine. Hawa watoto mnaoona wamekaa hivi hao hivi binti vidogo hivi vulana hivi vimekaa hapa hao hapa. Msiwadharau hata siku moja. Wanaweka kumbukumbu hawa kuliko unavyofikiria wewe. Kabisa. Hawa msije mkawatendea ubaya hata siku hii. Hawa waheshimuni sana hawa. Unasema kwa nini? Ngoja mimi nikusimulie story ya kwangu mimi mwenyewe. Wakati naanza kazi ya kichungaji, nilikuwa kule Kitunda, ndipo nilipoanzia kwa mara ya kwanza kabisa, nilipelekwa Kitunda. Siku moja nilikuwa nipo kwenye kanisa moja linaitwa Machimbo. Mimi hata nimesahau hiyo story, ninasimuliwa. Unajua ilifutika, ananisimulia huyu ambaye nakwenda kuambia kisa chake. Tuko sawa sawa? Sasa ilikuwa iko hivi. Nilikuwa niko barabarani naendesha. Na katika kuendesha kwangu ninawahi kweli kweli, nikawa nimejisahau, nikapitiliza spidi. Askari huyo nikasimamishwa. Na mimi kawaida yangu polisi anaponiambia simama, sharti la kwanza ni kusimama. Nikasimama. Akaja akaniambia, bwana, uko spidi kubwa sana, eneo hili la 50 lakini gari yako inasoma 120. Nikamwambia ni kweli, nawahi mahali. Hata kama unawahi mahali umevunja sheria. Na mimi nikamwambia ni kweli nimevunja sheria. Fine. Nikajaribu kujitetea we, akaniambia hii haiwezekani bwana, kwa sababu tayari hii imeshasoma, hakuna ujanja hapa, lazima ufanye nini? Ulipe. Na kiukweli nilikuwa nawaza hata kwenye simu yangu sina hata ndururu. Unabakia tu kumwambia nina hela kwa njia ya imani. Pale hakuna imani, pesa.
Akatoa kale kakaratasi kao, prrrr, chap. Ile anakatoa. Nashangaa kuna askari watatu wanakuja. Pu, pu, pu. Ha? Jamaa mmoja akanitazama akasema, ah, Pastor Mbaga, ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Wewe ni nani? Kwa haraka nikawaza labda ameniona kwenye TV au nini nini. Akaniambia hapana. Nimeambiwa tu na TV inaitwa Mahubiri TV, lakini sijawahi kutazama. Ila wewe umenichunga mimi nikiwa Pathfinder. Akaniambia ngoja nikukumbushe. Kuna siku ulikuja kanisani kwetu kule Machimbo, Dar es Salaam. Watu walikuwa wamejaa. Unakwenda kuhubiri ukiwa umekaa mbele kwenye kiti hivi. Wakati unakwenda kuhubiri, mimi nilikuwa nimesimama pembeni. Ukaniita. Ukasema wewe bwana mdogo, usisimame, njoo ukae hapa. Anasema nikakalia kiti chako. Anasema niliringa siku hiyo mpaka nyumbani. Nikamwambia nimekalia kiti cha mchungaji. Anaambia ni mimi, nimeenda polisi, nimemaliza, sasa hivi niko barabarani. Akachukua ile tiketi yangu ya kulipia ile. Shop. Akaniambia mchungaji, nenda kwa amani, nitalipa hii faini. Haleluya. Watu ni nini? Mtaji. Saidia kila mtu. Haleluya. Sitaki kuongelea ardhi, maana asubuhi nimeisema sana. Ardhi yenu ni nzuri sana. Itunzeni, itumieni vizuri. Bwana awabariki. Asante, maana tumejifunza ya kwamba umetupatia kila kitu. Na kusihi sana kila mmoja ambaye amesikia somo hili ukamwamshe katika usingizi. Wabariki watoto wako, wafundishe namna ya kuzitumia akili vizuri. Maana mwenye akili wa kwanza ni yule anayekutafuta wewe. Na umetuambia tusitegemee akili zetu tu, tukutegemee wewe. Naomba ukafanye hivyo, ukamsaidie kila mmoja wetu. Wako wagonjwa walioko hapa, naomba ukawapatie uponyaji. Baba, nakusihi kila mmoja ambaye afya yake iko sawasawa apokee uponyaji kwa jina la Yesu. Wabariki kazi zao, wape afya njema, ukapate kuwatunza. Linda familia zao, linda nyumba zao, linda biashara zao, linda mashamba yao, na kusihi ukawabariki na kuwatendea hivi na kuzidi. Yote aliye mgonjwa apokee kufunguliwa. Asante Yesu, maana umesikia na utatenda. Kwa jina lako tumeomba, amen. Bwana awabariki.